For me, it's the first time here. I want to see the atmosphere, the people here. I never was here the last year. It was the first time. And I'm very happy about the lot of offers here, a lot of choice to buy something and to get information about safaris and the business from this. It's very interesting for me.
And I'm enjoying it. I'm learning a lot about every stalls, about their culture, their businesses, and they gives me a lot of idea how I can grow in Tanzania, how I can start a business over here. So there are so many ideas over here. There are so many diverse languages, culture in one Kili Fair, in this Kili Fair 2025, and I'm hoping to come again next year.
Mheshimiwa Makonda umeipush sana na ni mtu wa event, tunajua umefanya events nyingi na ni mtu wa event, kwa hiyo umeipush kwa hali kubwa sana na matunda yake tunayaona, watu kutoka mataifa mbalimbali wamekuja wamejionea.
Tunashukuru sana kwa hiki kipindi sema kweli, kwa sababu wengine inakuwa ni vigumu kupata connection za watu ambao wako mbali, lakini kwa bahati nzuri wametukutanisha hapa na kuwaleta hapa. Kwa hiyo hii fursa tunaitumia pasavyo.
Mkuu wa mkoa amepambana sana, nimemwona mpaka usiku wa manane anakuja front, anakagua banda moja baada ya lingine, anauliza mna changamoto gani, tunamwambia mambo ni freshi, halali, hataki stori za kuhadisiwa, anakuja mwenyewe front.
Nchi yetu ya Tanzania inaendelea kufahamika na mataifa mengi ya nje, mataifa ya Ulaya, Marekani na mataifa ya Afrika kwa ujumla. Ni mojawapo ya matokeo ya Royal Tour ambayo ilifanyika na Mheshimiwa Rais.
We love our mama. Anatuangalia sisi pia. So we love Tanzania. Usalama ni nzuri sana hapa Arusha, sio kama the past. Right now it's very safe. So thank you.
Tunamshukuru Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa, kwa kuweza kufanya mji huu wa utalii Arusha kuwa moja ya mji wa matukio makubwa ambayo yanaleta hamasa zaidi katika vijana, katika watalii. Hii imeibua vijana wengi kupata aina mbalimbali ya biashara za ubunifu na kupata fursa mbalimbali katika jamii na katika maofisi au mashirika mbalimbali.
Sasa inafurahisha kuona watu wanakuja na familia zao, wanaweza kulipa entrance, wanakuja, wanajitambua, wana makompani zao, kuona uwezo wa uchumi inaongezeka, kazi za watu na kujua wafanye kazi wengi na biashara nyingi zimekuwa zinamiliki na watu wa Tanzania kuliko wazungu. Inanifurahisha mimi kwa sababu napenda sana maendeleo ya taifa. Baada ya miaka 14 sasa hivi nimenunua shamba na natamani sana kujenga nyumba yangu, but nilikuja hapa kwa sababu nilipenda sana design wanayofanya, kutingisha kama or kutenga chumba pamoja na closet ndani ya eneo moja.